Amani. Sasa huo mzabibu uko wapi?
Sio lazima mzabibu. Huu mti unaoona hapa mbele, ukiugusa tu mamako anapona hapo kwa hapo.
Kweli?
Acha kuogopa, uguse. Wacha, usijaribu kugusa huo mti.
Amani, mbona sikuelewi? Mbona uko mara mbili sasa?
Huyo sio mimi, huyo ni pacha wangu Jabali, na lengo lake lilikuwa akuangamize.
Jamani, mimi nashindwa kuelewa sasa. Sasa aniangamize kivipi?
Huo mti ambao kwamba alikuwa anakuambia ukaguse, huo ni mti wa kifo.
Ah.
Sikiliza kijana, mimi niko na habari nzuri kabisa.
Habari gani?
Habari zenyewe ni hizi. Mama yako kuanzia hivi sasa amepona.
Ah.
Na ni boheri wa afya kabisa.
Amepona?
Kijana, kwani mimi nishai kudanganya?
Ah. Ni sawa, mimi nimekuamini. Sasa mimi sioni haja yangu tena kuendelea kukaa kwa huu msitu. Mimi naona nirudi nyumbani basi. Maana lengo langu lishatimia tayari.
Sio kazi rahisi, kuna kazi kubwa sana.
Mimi najua nikuwa na wewe kila kitu changu kitatimia. Basi naomba uniongoze, basi unionyeshe njia ya kutoka.
Mimi naujua vizuri huu msitu, lakini tangu niujue sijui njia ya kutokea. Unafaa kuwa makini sana, maana kakako Josefu tayari ameshapotezwa na Jabali.
Ah. Sasa amempoteza kivipi na amempeleka wapi?
Mimi mwenyewe sijui kule alikopelekwa kabisa.
Ah.
Zaibaki.
Mimi si Zaibaki, naitwa Sitara. Usishangae, sisi wenyeji wa msitu mweusi tuko wawili wawili. Zaibaki mpacha wangu.
Sasa
Najua umejaribu kutafuta njia kutoka hapa na umeshindwa. Wazunguka tu hapa.
Sasa Sitara, unanisaidiaje? Mimi nataka nitoke hapa.
Fuate.
Huyu mama kweli alipona? Na kama alipona atakuwa ameenda wapi? Hapana, isiyo kile nafikiria. Hapana.
Mzee Ngao, nilikutuma ukawatoa watu wako kwangu na ukakataa, na kibaya zaidi mwanao ameingia katika himaya yangu. Kupatia siku moja ukamtoe mwanao, la sivyo nitamuua.
Kijana, ile siku niliyokutuma msitu mweusi kwenda kutafuta dawa ya mamako, basi nilikumbuka baadaye kwamba kulikuwa kuna mti ambao unaweza kuponyesha huyo mamako, na nilijaribu kutafuta kwa hali zote, nikaenda nikaupata, na moja kwa moja nikafululiza hadi nyumbani kwa mamako na nikamtibu mamako na akapona.
Mzee, mimi sikatai kuwa mamangu alipona, na hata mimi naomba hivyo na nilikuwa nataka hivyo, lakini kitu ambacho kinanishangaza, mimi nilipofika nyumbani sikumuona, na nimekaa pale kama kipindi cha masaa 3 niangalie kama nitamuona, labda ameenda mahali atarudi, sikumuona. Hata nashindwa kuelewa basi kama alipona yuko wapi?
Hapo kuna jambo la kutilia wasiwasi.
Jambo gani?
Ninakumbuka vizuri wakati nikimtibu mama yako, kuna sauti aliyotamka ya kusema ya kwamba kwa kuwa mwanawe ama wanawe hawako pale nyumbani wanamtafutia dawa yeye, na wako msitu mweusi, na wanafanya hilo kwa sababu ya kumwokoa maisha yake, kuniokoa maisha yangu mimi, basi mimi nami ni lazima nijitoe maisha yangu nihakikishe nitawatafuta wanangu huko kwa msitu mweusi. Huenda ikawa pengine awe Ameenda huko. Hata mimi itabidi niende kumtafuta mwanangu huko msitu mweusi.